Pili, unashindwa nini kusalimia watu? Haya, sisi unatudharau. Kwa hiyo hata huyu mgeni pia unashindwa kumsalimia.
Wewe ni Pili ninayemfahamu mimi ama wewe ni photocopy?
Naam. Safari wapi tena?
Natoka mara moja, kwani kuna shida gani?
Lakini si umerudi muda si mrefu. Alafu sasa hivi unataka kuondoka tena.
Sawa. Natoka si narudi. Natoka narudi.
Mume wangu, manyanyaso yote ambayo ulikuwa unaninyanyasa, mateso yote uliokuwa ukinipa, unaona hayanitoshi. Wala unifanyie mimi. Hata huyu mtoto wako pia umthamini. Nakumbuka hayo unayoyafanya. Unamharibu mtoto wako. Na mpaka sasa nafikia kipindi mimi naishi hapa kwa ajili ya mtoto wangu tu. Na kingine, laiti kaka yangu angekuwa na uwezo, nisingeendelea kuishi hapa.
Hakuna siku ambayo umezungumza vitu vya msingi kama leo. Yaani hakuna siku ambayo umenifurahisha kwa maneno mazuri na yenye pointi kama leo. Lakini tatizo lako ni moja. Unapenda sana kukaa na simu yangu. Yaani inafika mahara hii simu imekuwa kama vile ni kwako ni kitu gani yani? Hebu nipe hiyo simu.
Ndio nataka uende kwa malaya zako.
Nipe hiyo simu bwana, malaya zangu umewaona wapi? Unawajua malaya zangu wewe?
Na unajua ni kweli, kwa sababu kwa nini umepaniki na kuniomba hiyo simu?
Kwani kivipi sasa?
Kwa nini unaomba hii simu?
Hebu nipe hiyo simu.
Sikupi mimi.
Naomba hiyo simu mimi niondoke. Hebu nipe hii simu mimi niondoke. Bwana, unataka kunichanganya mimi?
Siwezi kukupa mimi simu.
Nipe simu. Naomba hiyo simu.
Sikupi mimi. Sikupi.
Hebu acha kunisumbua, sitaki matatizo, nataka hiyo simu mimi niondoke.
Mimi nimekwambia sikupi. Nishakwambia leo sikupi. Fanya unacho wewe, unaamua mimi kuninyanyasa. Fanya unachotaka kufanya, lakini mimi simu sikupi.
Nipe hiyo simu. Nipe hiyo simu.
Subiri tuone nani anapiga.
We.
Mume wangu.
Hebu lete, usinichanganye bwana, lete hiyo simu.
Sikupi. Sikupi sasa. Sikupi mimi, nimeshakwambia simu.
Kwani wewe unahisi ni nani ambaye amenipigia?
Hani wako hapa, hani wako.
Hani wangu huyo ni hani huyo?
Kumbe hapa umemwandika.
Hebu. Nahitaji hiyo simu, nipe hiyo simu.
Sikupi simu, sikupi.
Hello.
Halo Faraji. Mimi niko tayari, ndo natoka sasa hivi.
Haina shida, nakuja. Nilikuwa tunajiandaa, nimeshajiandaa tayari.
Okay, poa.
Sichezeane rafu,
Tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu.
sichezeane rafu, sichezeane rafu, sichezeane rafu. Nishakuwa na kuona mengi yote mema na mabaya, ila aliyofanya Pili ni zaidi ya ubaya. Alimfanya vibaya mumewe, kumwacha na mtoto usiku, akujali ananyonya mwanawe, akujali atamwharibu bwana mwenyewe, mume wa mtu, Pili na yeye mke wa mtu. Kwa hiyo wote si waaminifu, wenzi wao wamewachezea rafu. Kweli mapenzi kichefuchefu, ndio maana hajaoa Yesu.
Tusichezeane rafu, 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 Usichezeane rafu.
Sichezeane rafu, sichezeane rafu, sichezeane rafu, sichezeane rafu, Binadamu hatufanani kiuwezo hata kiakili, ndio maana kwenye watu 100 binadamu basi wawili. Wapo wengi washaunga nyumba, wazazi hawana pa kuishi, wamesahau mapenzi ya town hayawezi milele kuishi. Wengine wameongwa ranges and wao wana request, wamesahau kuna maisha baada ya mapenzi. Mapenzi sijui yakoje, ndio maana akajificha kobe, na ingekuwa yana ukabila basi angemshinda Konde.
Faraja, unajua siamini.
Mm. Huamini nini tena mpenzi wangu?
Ni mwaka sasa, tunakaribia na nusu. Hatimaye leo tumeonana tena.
Ndio.
Kwa hiyo mkiwa kumwaga unaenda wapi?
Mimi nilihisi ni bonge la swali, na nikahisi ukiniuliza hilo swali sintoweza kulijibu. Kumbe swali lenyewe ni hili tu, ndio wasiwasi wako. Mimi ni kuondoa shaka jinsi ulivyomwaga mume wako nyumbani, na mimi ndivyo nilivyomwaga.
Ina maana wakati mimi natoka nyumbani uliniona mpaka useme nilivyomwaga mimi mume wangu ndivyo ulivyomwaga wewe mkeo. Alafu mimi sio mke wa mtu. Sijaolewa wala sitakuja kuolewa na mwanaume yoyote yule.
Unanistaajabisha, unanifanya nishangae kabisa mpenzi.
Kwa nini?
Unataka kuniambia nikihitaji kukuoa hautakubali?
Nani wa kuoa? Wewe. Kwanza nimeshangaa sana kusikia umeoa. Naona wewe mwanamke atakuwa ni mrembo kushinda malaika.
Malaika wapi mamangu? Hakuna malaika, hakuna chochote kile. Ni shangazi tu. Shangazi ndiye aliyelazimisha mimi nimuoe yule mwanamke na nikamuoa ili aridhike shangazi, na kweli akaridhika.
Makubwa. Basi kushangaza atakuwa akatumia nguvu ya ziada sana kushawishi mpaka ukaoa.
Ah, tuachane na hayo. Vipi kuhusu ile mimba ambayo nilikuacha nayo kipindi cha nyuma?
Ilikuwa bahati mbaya tu. Kuna mshamba mmoja alipata zali la mentari. Aliokota dodo kwenye mbuyu. Na kwa bahati nzuri yule mtoto alikufa miezi 6 tu. Na yule bwana tuliachana. Hebu acha maswali bwana. Fanya kichocholeta.
Subiri kwanza. Kwa nini ulisema ilikuwa ni bahati nzuri wakati ni mtoto wako wa kumzaa mwenyewe? Mimi hilo jambo sijalipenda kabisa.
Baby. Baby, utaniona. Tuachane nao bwana, nishapita.
Tusichezeane rafu, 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 tusichezeane rafu.
Tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu.
Kaa hapa mwanangu nikukande kidogo. Kaa kwanza basi wangu. Pole mwanangu, pole pole. Pole mwanangu. Unalia kwa muda mrefu sana. Sasa bila kufanya hivi mwanangu unafikiri utaishije? Ngoja nikusaidie. Umesikia mwanangu? Ngoja nikukande hii minyonyo hii. Naamini itatoa huo uvimbe wote. Ngoja mwanangu nikusaidie. Mama. Vumilia, vumilia. Vumilia bwana. Hebu vumilia. Leo nikikuhurumia hapa nitakuwa sikukandi. Faraji huyu jamani mwenzenu.
Mwanangu, ngoja nikusaidie. Pole mwanangu, pole pole. Angalia damu zinatoka mdomoni. Hebu tulia bwana. Hebu tulia. Taratibu. Au unataka na mimi nikuache?
Nani?
Mimi bwana, fungua mlango na nini?
Mbona tunasumbuana asubuhi vipi?
Unasumbua na huja fungua mlango nani. Hebu nani uniamshie dada yako ndani huko.
Dadangu? Yule Mbigalo mbona unachekesha sana? Mke wako wewe unaniambia mimi nimelala naye nimwamshe yupi? Wewe tumelala ndani na madanga yetu. Kwa hiyo naomba usinisumbue.
Hebu na bwana usinichanganye, umesikia? Mimi na hebu mtoe dada yako ndani, umesikia? Unajua jana dada yako ameondoka hapa usiku. Sawa? Kwa hiyo mimi vyovyote mpaka asubuhi kuna kucha hajarudi, nikahisi moja kwa moja amerudi usiku wa manane. Kwa hiyo amehofia unigongea mimi akalala kwako wewe. Sasa sielewi unavyoniambia dangalo danga gani?
Piga kelele kwa danga wake, ndio niko na danga langu. Huyo mkeo akirudi, msubiri umuulize alikuwa wapi. Sawa, una kingine?
Sawa. Ushakuwa kiburi shota mapembe. Sasa kingine kipo. Ila nasubiri huyo changudua mwenzako arudi.
Oya, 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 oya.
Ndio utajua kama mimi nina kingine au sina kingine.
Leo ndo natujua si changu doa.
Eh.
Isha kushia safari hii.
Vipi? Mbona umetupigia kelele asubuhi asubuhi?
Ha? Si huyu hapo Mbigalu. Kala mwenyewe huko anakuja kunipigia pigia kelele, mimi nimelala mkeo. Nimelala mkeo saa ngapi?
Oh bro, mbona unashindwa kuwa mstaarabu rafiki yangu? Watu tumelala, tumepumzika, unatupigia makelele. Ndio ustaarabu gani?
Twende baby, achana naye.
Siku nyingine kuwa mstaarabu.
Utakoma jicho la jiwe.
Ninachotaka kukwambia ni hiki. Nataka kusema kwamba utusamehe mimi na marehemu mama yako, kwa sababu mapito hayo unayoyapitia ni kwa sababu yetu sisi, na sisi tulifanya hivi kwa nia njema kabisa. Tulitaka kuunganisha ukoo kwa sababu watoto ambao mngewazaa tayari wangekuwa ni ndugu.
Wala hamkufanya makosa shangazi, na wala hamkuwa na lengo baya kwetu, isipokuwa mimi nakumbuka kikao cha mwisho Faraja alikubali kunioa. Mimi nadhani kwa sababu nilikuwa msichana, na ndio maana akakubali kunioa kwa haraka.
Naona unataka kunipanda kichwani eh? Eti hivi kwa nini kila wakati ninachokiongea hutaki kunielewa? Wewe ni mtoto wa aina gani unayeambiwa kila siku nikwambie kitu hicho kimoja? Eh? Una nini wewe? Wewe naongea na wewe.
Shoga yangu, hebu punguza hasira basi. Eh? Mbona huyu Faraja anaonekana ni mwelewa? Na jinsi ninavyomuona mimi, atatuelewa tu sisi kama wazazi wake. Sio wa kuongea naye yani kwa nani? Hebu ongea naye mueleweshe aelewe. Sio kama unamfokea tu, hawezi kuelewa namna hiyo huyu.
Ana uelewa gani? Hivi ungekuwa umelelewa labda sehemu nyingine, ningesema labda umerithi hizo tabia huko, lakini nimekulea mwenyewe. Alafu nikuulize kitu kingine. Hivi mimi na wewe nani ameanza kuona jua? Sasa kitu gani ambacho nakueleza hutaki kuelewa? Baba yako na mama yako walikuacha una miezi miwili. Hili ziwa langu umenyonya wewe. Sasa ninachotaka kukwambia, utake usitake, Siwatu namuoa.
Lakini shangazi, hapo mimi ndo ninapoumiaga kila siku ya Mungu. Mimi nimeshasema Siwatu simuoi, sitaki kumuoa. Alafu isitoshe mimi nina mambo mengi sana, nitamsumbua Siwatu. Na ili kama labda urafiki wenu uweze kudumu, ndo nimuoe Siwatu, ndo muweze kudumu kudumisha urafiki wenu ama udugu wenu. Ni bora ukavunjika, sihitaji.
Eh? Nakwambia hivi, Siwatu unamuoa na urafiki wetu hapa haufi. Yaani urafiki wetu haufi labda mpaka hela.
Faraji. Faraji, hayo maneno yanatoka mdomoni mwako au hayo maneno yanatoka wapi? Wewe wakuongea kwamba sisi utuvunjishe undugu sisi? Eh? Wewe unajua sisi tulipoanzia tumeanzia wapi? Unajua Faraji? Sisi yani mimi nakutaka kukukabidhi wewe mwanangu. Hata sisi tukifa basi huu ndugu unaendelea. Eh? Hizi familia zimetoka mbali sana sisi. Yaani tumetoka mbali tu, toka kijijini enzi na enzi huko. Leo unakuja unaongea maneno hayo wewe?
Kirahisi rahisi tu, unaona rahisi tu.
Alafu isitoshe Faraji, huyu mtoto huyu wewe ndo utakuwa mwanamume wake wa kwanza.
Unatoa macho kitu gani? Sisi hilo tunajielewa na tunajua, tulishapanga na rafiki yangu tangu kitambo.
Basi shangazi, mimi niko tayari kumuoa Siwatu.
Mambo si ndo hayo.
Ni kweli uko sahihi kabisa unachokiongea. Ulikuwa bado msichana mdogo, ulikuwa kigoli kabisa, na ndio kilichomshawishi Faraji akubali kabisa kuoa kwa haraka. Nimekuwa mdogo hivi. Marehemu mama yako angekuwepo, kwa haya yanayojitokeza, ningeweka wapi mimi sura yangu? Kwa urafiki wetu jinsi ulivyokuwa, lake langu, langu lake.
Sawa shangazi, nimekuelewa. Hata hivyo nashukuru sana kwa kupata shangazi kama wewe ambao unanipa faraja. Nashukuru. Asante.
Ndio maana nakupenda mwanangu.
Kupenda pia mama.
Aventeshi. Kwa hiyo yale maagizo yote niliyokupa umeyadharau. Unaishi vile ambavyo unavyotaka wewe na uishi vile ninavyotaka mimi, si ndivyo hivyo ulivyoamua?
Mimi nifikiri una mengine, kumbe una mambo yale yale. Kwanza mimi sio mkeo jamani. Kwanza mwili wangu. Mimi nikiingiza wanaume wewe inakuuma nini? Mkeo tangia jana hajarudi amekushindwa. Utaniweza mimi? Hivi mimi sile raha zangu kisa na kuogopa wewe. Kweli?
Sawa, mimi wala sina shida na huo mwili wako. Najua mama, mwili wako tumia vile unavyopenda, tumia vile unavyopenda wewe.
Kwa ajabu.
Lakini nyumba yangu nilishakukataza, nimesema sitaki habari za kuingiza wanaume kwenye nyumba yangu.
Kwa hiyo katika nyumba zisema sitoke na itoka. Sasa hii nitaondoka, dada akisema niondoke, lakini sio wewe. Nyumba gani unaisha na nyumba na nyumba na nyumba gani?
Kwa nyumba gani eh? Sawa. Kwa hiyo sasa hivi umeshalijua jiji.
Ah.
Wacha wewe. Abitishi. Kwa mimi leo sina nyumba.
Ndio wewe.
Lakini nyumba hiyo ambayo sina mimi ndo unaishi huko, si ndio? Madanga yako naingizia hapo hapo unapata mimi sina nyumba.
Na wala huna cha kuongea kingine bwana. Kwa nyumba gani?
Sasa nakwambia hivi, wewe siku zako zinahesabika.
Ah.
Wewe na wewe dada yako pili siku zote zinahesabika. Na lazima mtaondoka huko ndani.
Hatuondoki kwa nyumba gani bwana wewe?
Sawa.
Kwa sababu sisi nyumba kibanda hivi.
Sawa. Sawa. Lakini hiyo nyumba unaweza ndio wewe unaishi. Sasa nakwambia nyinyi siku zinahesabika mwanangu. Hebu ngoja.
Una lolote.
Vintishi? Avintishi?
Dada. Vipi? Na unarudi au umerudi muda?
Ndio naingia sasa hivi. Naona mlango umefungwa. Shemeji yako kaenda wapi?
Sijui lolote, maana nilikuwa nimelala. Nikijumlisha na mume wako alivyonitibua.
Alafu nishakukatazaga kumuita mume wangu ikiwa hata barua hajatoa. Anawezaje kuwa mume wangu? Ehe, kakutibua ni?
Jana si alikuja Bilali? Wakati wanaondoka shemeji akamuona. Basi shemeji akaanza kukiwasha. Nami sijamlazia damu. Tukachambana mpaka basi. Sawa. Na hivyo umerudi ndugu yangu. Sijui itakuwa.
Aende zake huko. Siogopi lolote. Kwani yeye nani? Yeye si mbung'o tu kama mbung'o wengine. Kwanza umekula chips hizi nimekuja nazo.
Sijala ndugu yangu, afadhali maana njaa ilikuwa inaniuma hatari. Lakini dada, umepata danga gani? Maana siku kuna ni huko mpaka umelala huko huko. Kumbuka unalea wewe, utamharibu mtoto.
Kwa kulea nitakuwa mimi bwana. Akiharibika atajijua mwenyewe na baba yake. Si unakumbuka kipindi kile nilivyohangaikaga kuitoa ile mimba ikashindikana? Wewe unafikiri mimi nilipenda kuzaa? Si basi tu. Hebu tuachane na hayo. Unajua jana nilikuwa na Faraji.
Umerudiana na Faraji? Lakini sikaoa yule.
Ndio.
Na anasikia ana mtoto.
Unasemaje?
Faraji kaoa.
Ana mtoto?
Ndio.
Mbona hajaniambia?
Ndio hivyo basi. Faraji.
Mimi ninavyojua ameoa tu, swala la mtoto ndio kwanza nalijua kwako.
Ndio hivyo, Faraji ana mtoto. Kwa hiyo jana mkachetu wana we mpaka asubuhi.
Wewe acha tu. Yaani nilitamani hata tukae wiki. Ila ndio hivyo tu, anawahi kwa mkewe. Lakini nitahakikisha mke wake namtoa mule ndani, nikakae pale pale, nimkomeshe yule shangazi yake mnoko mnoko anajifanya kama Faraji kamzaa yeye.
Wewe tena dada yangu. Hebu tule basi.
Tule. Tule.
Ndio hivyo kaka. Namshukuru shangazi kwa kunikanda, imenisaidia. Maana nilikuwa najisikia maumivu makali sana. Na nashukuru pia hata wewe kwa kuja hapa. Shangazi ameondoka hapa, hakuniachia chochote kile, nasema hana pesa ya chakula. Na Faraji naye tangu alivyoondoka tangu jana hajarudi mpaka sasa.
Mimi nimeshazichoka hizi porojo za Faraji, kwa sababu kila uchwao Faraji utasikia kafanya hivi, kila uchwao Faraji kakutendea hili. Sasa Faraji alikuwa ni mtu ambaye mwenye
Karibu. Karibu.
Faraji,
Nakusikia.
naomba nipate dakika 5 za kuzungumza na wewe.
Zungumza na kusikia.
Kwa nini unamnyanyasa dada yangu? Kwa nini? Kwa nini unamfanya dada yangu kama ngoma? Tena wakati mwingine unamfanya kama kinanda, unapiga tu papara papara papara, yaani unavyojisikia wewe. Kwa nini? Alafu Faraji, kumbuka kwamba mimi sawa, pamoja na marehemu mama yako ulijitahidi sana kumlea huyu wako katika maadili yaliyonyooka ya kimisingi ya dini kabisa, na ndio maana hata wewe ulimuoa akiwa bado ni msichana huyu, amjui mwanamume yoyote yule. Na kingine ni kwa sababu ya urafiki wa shangazi yako wewe pamoja na mama yetu sisi. Lakini sasa nashangaa sisi utotoni tuliishi vizuri sana. Sasa na kukanya Faraji, ukiendelea kumnyanyasa dada yangu sitojali. Sasa mimi nasema kitu kimoja, mimi sitojali, nakwambia hivi, sitojali urafiki wa mimi na wewe tulipokuwa utotoni, lakini pia sitojali urafiki wa shangazi yako pamoja na marehemu mama yangu. Na ukiendelea kuendelea kufanya vitu ambavyo unamfanyia dada yangu, I swear nitakuja kufanya kitu ambacho wewe utoamini kama mimi ndio yule nilikuwaga mbigalo wa utotoni mpaka sasa hivi ukubwa.
Kwa hivyo unacheka kwa dharau. Kwa maana hiyo unaona mimi kama naimba kwaya, si ndio? Kwa maana ninayozungumza hapa ni pumba, si ndio manake?
Okay, fine.
Basi sasa nishakuelewa, hatarudia tena.
Hivi mume ananichukuliaje mimi? Mimi ananichukuliaje mume ananichukuliaje mimi? Anaona mimi ni mpumbavu sana, sio? Dada yangu sikiliza, pale nyumbani kipo chumba chako. Yule mpangaji mimi naweza nikamtoa muda wote. Rudi, nimeshakwambia ukiona mateso yanazidi, rudi nyumbani. Unang'ang'ania hapo kwa nini? Huyu mtoto mmoja anakusumbua. Mbona mimi nimeachiwa mtoto namlea? Unakumbatia ujinga wa sio sawa kaka, nakwambiaje? Iwe mwanzo na mwisho kwa mimi kusikia mambo yako. Kama utaona mateso yanazidi, rudi nyumbani. Umeelewa?
Kwa hiyo umeenda kunishtaki kwa kaka yako, si ndio? Amenifokea, amejimwamba fai. Yaani mpaka nimejisikia vibaya. Yaani kiukweli nimeumia. Nimeumia sana katika nafsi yangu. Hivi nyinyi kweli kunidhalilisha pale nje? Tena mmekwenda kuzungumzia nje. Alafu nikae ndani najisifu na mke wangu kipenzi ninayempenda. Kweli? Mnanisema mimi mtoto wa watu huko nje. Yaani kiukweli mmenikosea sana. Mmenikosea sana. Yaani mmenikosea mno. Ah. Alafu anahisi mimi namuogopa, eh? Si ndio? Yaani mimi simuogopi hata kidogo. Tena ole wake siku nyingine arudie. Nitamkunja, nimfinye, nimuulie hapo hapo nje. Hapo kinachokufanya mke wangu, siri zetu za ndani, eh? Mambo yetu ya chumbani, tunapitiana pitiana, mapenzi yetu moto moto. Unakwenda kwenda kumhadithia kaka yako ili iweje? Ina maana siri za ndani unazipeleka nje, si ndivyo? Wewe ni mwanamke gani usiyesikia? Kwa nikisema mimi unajisikia furaha, si ndivyo? Unajisikia amani. Mimi nisema nidhalilike. Tena na bahati. Laiti kama akirudia tena, basi mimi nitakachokumfanya nitamchana chana, nimshike kama unaona nakutesa, nikupe talaka uende ukapumzike kwa kaka yako. Eh? Ukale masotojo kwa kaka yako, si ndivyo unavyotaka? Piga teke kimi daga zako hapa mbele wewe. Eh? Hebu sogeza huko. Chunga akili yako. Kuwa na heshima. Mimi sio mjinga mwenzako. Nataka familia yote ya mia hapa ndani sasa, si ndivyo? Yaani wewe mnawaangalia tu nyinyi, mnanitukana, mnanisema niwaangalie tu. Sihitaji ujinga.
Lakini mume wangu
Unataka kuongea nini? Unataka kuongea nini?
ndo kwanza umerudi.
Ndio.
Alafu umeniacha ujue hata chakula ni nini. Na hizi dagaa hapo hazina nyanya wala mafuta, hata unga pia.
Mume wangu, ulizi nimekula nini? Dagaa zina mafuta. Hayo unayozungumza unayasikia kwenye masikio yako vizuri? Kwa mimi nifanyeje? Umewaandaa dagaa vizuri?
Yeah.
Umewatengeneza vizuri. Basi chukua wadagaa, chukua sufuria weka jikoni, chukua maneno ya kaka yako na ya kwako, ule umbea ambao ulikuwa mkimzungumza hapo nje. Weka sufuria kwenye jiko, chukua dagaa weka, koroga, koroga. Mtakula hivyo, mtakula. Mtakula tu mama.
Mume wangu.
Nini?
Mume wangu sio vizuri.
Kwa kipi haswa? Ha?
Kumbuka mimi nina njaa, afu mimi nanyonyesha.
Kwa hiyo nikukamulie maziwa sasa. Ha? Kwa hiyo niwakamulie maziwa wewe na mtoto wako. Nyonya. Mwana Isaya. Mwanamke mdogo tu kuzungumza hichi, kuongea hichi. Kuna faida gani? Huyu kaka yako huyu ana.
Na huyo anakufa.
Sio kwa spidi ile.
Nimekukuta eh? Sasa nisubiri sasa hivi. Sikiliza wewe malaya. Swali langu ni moja tu, ni moja tu. Una nia gani na mtoto?
Kwani unavyoona nina nia gani?
Sikiliza Pili. Laiti kama ningejua una nia ipi na mtoto mimi nisingekuuliza hilo swali. Tafadhali nijibu, una nia gani na mtoto Pili?
Sina nia yoyote.
Una nia yote? Umekosa haya wewe mwanamke, ati usina nia yoyote, ulikuwa huna nia yoyote na mtoto, ungeweza kuondoka? Ungeondoka usiku na kumwacha mtoto? Kwa hiyo Pili, wewe unataka kuniharibia mtoto wangu, si ndio? Nakuuliza, unataka kuniharibia mtoto wangu?
Babu we, sema unachotaka kusema, usinipigie kelele.
Sawa. Kwa hiyo niseme nataka kusema. Sasa nataka kusema ni hiki kimoja. Nataka kusema ni hiki kimoja. Mimi nadhani uvumilivu umefika mwisho.
Kwa hiyo nikusaidieje?
Na usinikatishe ninapozungumza. Ninapozungumza usinikatishe. Hivi unajua Pili nimekuvumilia mangapi mimi? Mimi nimekuvumilia tangu mimba, nimekuvumilia mtoto anazaliwa leo hii hajafikisha hata miaka miwili wote, yaani unatoka nje. Unaniacha usiku, unarudi saa hizi saa 7 saa 8. Kweli Pili, wewe kunifanyia hivyo mimi? Unashindwa kuwa na mapenzi na mtoto wako wewe. Unataka kumharibu, si ndio? Sasa nasema hivi. Nenda ndani. Sawa? Kakusanye kila kilicho kinachokuhusu wewe na utoke uniache kwenye nyumba yangu, sawa?
Wow. Haya ndio maneno nilikuwa nikiyataka kuyasikia kutoka kwako. Umefanya maamuzi mazuri sana. Na mimi wala sitopoteza muda. Aventishi mdogo wangu. Nenda ukusanye vitu vyako. Na mimi nitakusanya vya kwangu nisepe.
Hivi hivyo mwanamke wewe unajielewa kweli? Eh? Hivi jamani huyu mwanamke ni tatizo gani? Lakini bora mchukue mtoto aondoke. Kwa sababu mimi nitaishije sasa? Unakaa na mwanamke haelewi, unakaa na mwanamke maelewano hakuna, uvumilivu hakuna.
Vitu vyote umekamilisha?
Ndio, lakini dada, mbona umetoka bila mtoto?
Nini tena? Mtoto? Mtoto yupi? Mimi nimekuja na mtoto hapa. Nilikuja Pili kama Pili. Sijakuja na mtoto hapa. Mtoto nimempata hapa hapa.
Ngoja basi.
Na nitamuacha hapa hapa nilipompata.
Lakini dada, mtoto bado mdogo, bado ananyonya.
Kwa hiyo we!
Nenda kamchukua au mimi.
Ukitaka udugu wetu uishe, nenda kamchukue mtoto. Unajifanya una huruma sana eh? Eti kunyonyesha. Kunyonyesha kitu gani? Atajua mwenyewe maziwa atayapata wapi. Hebu tuondoke bwana, kavae viatu.
Sasa unamwachaje mtoto? Mimi naishije? Namfanyaje huyu mtoto kimfano?
Kwa hiyo utajua mwenyewe maziwa pa kuyapata.
Nitamnyonyesha vipi Pili? Lakini Pili sasa Pili, kwa nini unakosa huruma kwa mtoto wako? Pili, mtoto sasa atanyonya nini? Kuondoka Pili, mtoto atanyonya nini wewe mwanamke?
Tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu.
Tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu.
Oya we tulia na we tulia. Tulia hivyo hivyo.
You
Wewe unamkausha.
Kuniumiza.
Zungumza nini?
Sikuja kuniumiza jamani. Jamani nisamehe. Ndio ananiponza miguu.
Hivi mwanangu unajichukuliaje hapa?
Mimi sio kitu chochote, mimi ni mjinga tu mpumbavu. Huyu ndio aloniponza.
Anodi Sharukani au hivi ni mangapi nishakwambia kuhusu mbele yangu?
Ni shetani tu. Mimi sina lolote, mimi ni mjinga.
Shetani. Wewe.
Mtaniua.
Wewe.
Kaa mbali.
Najua huyu mimi kaniponza mimi.
Kakuponza huyo.
Najua huyu.
Sasa wewe leo utasema.
Wanangu sikizeni. Huyu kasha kanyaga. Maendeleo sijui. Cha kufanya. Tunampa kipigo kuanzia hapa mpaka kwa mke wake. Naongoza.
Basi mimi kama mwanafunzi. Yaani kama hapo bado uogope.
Nafahamu.
Inuka, inuka, simama, simama. Simama, twende.
Si watu! Si watu!
Mwanangu.
Ehe. Mbona hivyo kuta nyote wawili? Mama, ongea na mwanao. Mwanao yeye vinapenda. Yeye angali kichaka, na yeye hana haja anashusha tu. Sasa leo kaingia chuo cha mabandidu. Unanielewa sijui.
Kwani kuna nini jamani? Mpunguzeni basi ukali wa maneno ili muelezee tuelewe tatizo liko wapi.
Una nini? Maana wewe huoni huyu si mwanafunzi huyu? Huyu mwanafunzi tabia za mwanao unazijua. Leo kakanyaga.
Mama, mimi ni mdogo wangu. Unanielewa sijui. Tumezaliwa wawili tu mimi na yeye. Baada ya baba na mama kufariki mimi tunamhudumia kwa kila kitu nyumbani. Namvesha, namsomesha, namlisha kila kitu. Alafu anakuja mwanao yeye anajimegemegea tu mdogo wangu ya sala sala. Au baya zaidi, anasahau kama ana mke nyumbani. Hajui hilo. Sasa mama, tunaondoka. Tukitoka hapa mguu, tunaenda hospitali kumpima huyu. Tukimkuta na ujauzito, huyu fala mimi namfunga. Wewe boya. Wewe boya. Nitakufunga. Ongoza na wewe.
Mwanangu, nini hicho unachokifanya? Hebu angalia, una mke mzuri na mke jamani, mwanangu nini? Nini hicho unachokifanya mwanangu? Umeshakuja na wanawake wa kila aina hapa ndani. Leo inaniletea mpaka wanafunzi. Mlango wa jela unakusubiri wewe. Wakina Mwajuma, mara pili, mara Zawadi. Leo hii mwanafunzi. Mimi uso wangu nitauweka wapi mimi leo?
Nishakuwa na kuona mengi yote mema na mabaya, ila aliyofanya Pili ni zaidi ya ubaya. Alimfanya vibaya mumewe, kumwacha na mtoto usiku, akujali ananyonya mwanawe, akujali atamwharibu bwana mwenyewe, mume wa mtu.
Unajua kuna wakati Tracy mimi sikupendi. Ndio sana kuchukia. Lakini sivyo. Na yeye ni matokeo ya watoto wa hospitali kwamba hauna ujauzito wala ukimwi. Lakini sina imani kwa sababu matokeo yanabadilika muda wowote, saa yoyote. Nikija kugundua kwamba una ujauzito, umeathirika, patawaka moto ndani. Aisha mdogo, mimi nafanya yote kwa sababu yako. Najituma kaka kwa sababu yako wewe usome. Basi fikia tu mimi unihudumie kaka yako upate kazi nzuri. Au unataka uje kuwa kama wasichana mtaani mtaani ambao wanazagazaga wana mbele wana nyuma. Unachokitaka. Kwani unashindwa kunionea huruma kakako? Basi sikia. Naomba uachane na Faraji. Ukitaka amani rejea na nyumba, Faraji asihusike ndani. Nini nisisikie jina lake likitamkwa humu ndani.
Kaka, mimi Faraji nampenda.
Aisha, unajua wewe ni mtoto mdogo sana. Mbali na utoto mdogo, wewe ni mwanafunzi.
Sasa hivi kujihusisha na mapenzi unakosea. Haya mambo yapo. Utayakuta na utayaacha. Hebu kazana kwenye kusoma.
Kwani anakuhusu?
Mimi sawa yani usu, lakini sinakwambia ukweli.
Faraja amekuahidi nini? Kuja kukoa. Ana mkewe. Lakini bado yuko na wewe. Ina maana kwamba kama nitakuja kukuoa mwisho wa siku bado atakuwa na mwanafunzi mwingine vile vile. Unachokitaka? Jitambue Aisha. Sipendi tugombane mimi na wewe mara kwa mara. Nakuelekeza. Ifikia hatua ifahamike kwamba ni nani ambaye anavaa suruali humu ndani. Usisahau hilo. Sasa tugombane. Umeelewa? Ongea ndani. Oya wanangu. Mimi Faraja mimi nitamuumiza. Faraja mimi nitamgombana naye, nitamuua huyu mtoto mimi.
Ali, kwa sasa hivi Ali utakiwa kutumia hasira. Yaani sasa hivi hapa utakuwa na subira, lakini pia unatakiwa utumie akili. Kwa sababu ukikurupuka na ukitumia hasira utaikosa hata haki yako.
Sasa ananiambia mdogo wangu.
Kweli, na ndio maana hata sisi wote tumesimama kidete.
Mdogo wangu huyu.
Kwa sababu tunajua kwamba anakosea. Lakini tumia kwanza, kuwa na busara. Sio na vizuri, mizali mtumio tushamjua. Cha kufanya hapa sisi tusubiri hiyo miezi mitatu. Kwa sababu tunatakiwa turudi tena hospitali.
Wale kwa tukaseme lazima utumie akili na busara hii tujue sisi tunafanya. Ili jambo tuachie sisi.
Mungu akukuze haraka mwanangu, uende utakuja kunipa faraja mama yako. Tena nakuombea uje kuwa kama mimi mama yako. Niliishi tofauti sana na wanawake wenzangu. Kabla babako Faraja hajanioa, sikuwahi kabisa kuwa na wanaume, ingawa wapo waliokuwa wakinitaka.
Naona jitihada zako, unajitahidi sana kumheshimu mume wako. Lakini mumeo kwa nini nakuheshimu wewe? Sio, unanielewa? Mimi nakuhitaji sana kwenye maisha yangu. Nipe nafasi na nakuahidi ukinikubalia wala hatutofanya chochote kile mpaka wewe utakapojiridhisha na mimi. Ndipo utakuwa niko radhi.
Yaani muda wote umenisimamisha hapa nikajua unaniambia vitu vya maana na maadili. Matokeo unaniambia upumbavu wako na isitoshe Mungu amekataza. Sio kutenda hata kuikaribia zinaa. Pia nikwambie hayo ni matendo yake. Atakutana naye kesho kwa Mungu. Najua ipo siku atabadilika.
Lini?
Bado nampenda mume wangu.
Lakini yote haya ilikuwa bure tu. Babangu alinitesa, alininyanyasa, alinidhalilisha na hata kuidhalilisha ndoa yetu. Ilifikia hatua mpaka alimiliki kitanda la wanafunzi.
Siwatu, amka mwanangu. Amka mwanangu, utanifuta machozi.
Tusichezeane rafu, tusichezeane
Tusichezeane rafu,
Siamini.
rafu, tusichezeane rafu,
Siamini.
tusichezeane rafu,
tusichezeane rafu, tusichezeane rafu,
Mama Siwatu, mpokee mwanangu. Mpokee mwanangu Mama Siwatu.
tusichezeane rafu,
tusichezeane rafu, tusichezeane rafu,
Jamani.
tusichezeane rafu.
tusichezeane rafu.
Nakumbuka mimi mwenzenu jamani. Siwatu. Siwa. Utakuwa mgeni wa nani mimi?
Maswatu. Maswatu. Mbona alia na mtoto? Maswatu. Nini? Mama ametokea lini tena? Alikuwa anaumwa? Maswatu.
Basi, ukamkufuru Mungu. Nyamaza ukamkufuru Mungu. Nyamaza, Maswatu. Maswatu. Watu walikuwa zaidi ya Maswatu. Maswatu. Jikaze. Maswatu. Maswatu, nyamaza. Utamkufuru Mungu. Maswatu. Maswatu. Nyamaza. Nyamaza, nyamaza. Nyamaza kwanza. Ukilia sana isaidie, nyamaza. Sawa? Nyamaza ndio najua inauma.
Mpenzi wangu Pili,
Niambie.
umependeza.
Asante.
Kila siku ya Mungu unavyojipara na kupendeza, unakuwa mrembo kabisa. Na hata nikikutazama mpenzi wangu, huwa nakuona kama malaika. Ukinitazama mimi na huyu mtoto unatuonaje?
Mmefanana.
Basi huyu ndiye mtoto ambaye niliachiwa na mke wangu. Ni jukumu lako la kumlea na kumtunza kama mtoto wako.
Kirahisi rahisi tu naongea. Nisikilize. Sina muda kumlea mtoto wa mtu. Kwanza sina kipaji hicho. Nimekuja hapa kwa ajili yako tu. Na wala sio kwa ajili ya mtoto wako wala shangazi yako.
Kwa ajili yangu tu? Una maana gani? Na kuna maana gani ya kuishi na mwanamke ambaye hana thamani kwenye familia yangu, hana mapenzi katika familia yangu? Wakati kuna usemo unaosema ukipenda boga penda na ua lake.
Bwana misemo tu. Toka lini boga likaliwa na majani yake? Tukubaliane. Kama unataka mimi niishi humu ndani na wewe, nisijihusishe na kitu chochote kinachomhusu mtoto wako. Namaanisha nisimchambishe, nisimuogeshe, nisifanye chochote kinachohusiana na malezi ya mtoto.
Yaani hayo maneno unayozungumza unayasikia katika kichwa chako ama unalopoka tu? Unaona sifa, si ndivyo? Kumbe ndio ulivyo. Hata kifo cha mtoto wako ulikifurahia, maana unavyoonekana huna mapenzi kabisa na watoto. Roho mbaya tu na chuki zako.
Mambo ya mtoto wangu yanakujaje hapa? Hapa tunaongelea kuhusu mtoto wako. Kama kufa, kila mtu atakufa. Nisikilize. Kama unaona huwezi kuishi na mimi bila kumlea mtoto wako, niambie. Mtoto zangu mchana kweupe.
Pili, wapi unakwenda sasa? Mbona una mambo ya kujiamulia amulia tu? Ni maana tukizungumza kitu kidogo tu kuhusu mambo yetu una panic na kuanza kufanya vitu vingine vya ajabu. Hivi ni vitu vidogo vya kuzungumza mimi na wewe. Haina haja ya kuanza kulumbana. Sikiliza. Basi sawa, nimekubali. Kuhusu malezi ya mtoto, najua uangalizi wote nitamwachia shangazi.
Wow. Asante mama.
Umefurahi mpenzi wangu?
Sana. Asante mwanangu.
Shukuru sana.
Shikamoo shangazi.
Peleka mbele shikamo yako ya kinafiki.
Mwanamke gani usiyejua thamani ya binadamu mwenzio? Hivi wewe ni mtu wa aina gani? Unamwacha mwenzio hoi kitandani, saa hizi ndio unarudi. Alafu sikiliza nikwambie wewe. Sitaki uingie chumbani kwa mwanangu. Kahaba mkubwa we. Usije muongezea mwanangu malazi huko ndani.
Vizuri. Kwa kuwa umenijua mimi ni kahaba. Lakini huu kahaba wangu ndio unaompagaisha mwanao. Alafu huna ruhusa ya kunikataza mimi kuingia chumbani kwa mpenzi wangu. Sawa? Umeona hii? Nimemletea mpenzi wangu Faraji kukuonesha ni jinsi gani nampenda na kumjali pia.
Eti unajifanya unampenda. Unampenda wewe. Ungekuwa unampenda ungekataa kumlea mtoto wake. Nisingekuwa mimi, angelelewa na nani? Ha?
Umemaliza?
Nikimaliza mimi nimemaliza. Mpumbavu mmoja. Huna haya, mtoto gani wewe? Umetoka wapi wewe? Sio kukuta wapi huyu mwanaume? Ah! Lakini haya niliyaona tangu mapema. Mpumbavu, nitolee macho yako hapa.
Kwa hiyo umemaliza? Faraji, pole mpenzi wangu.
Naam. Asante, naumwa sana.
Pole. Nimezunguka huko sokoni, nimekutafutia ndizi nimekosa. Nimekuletea embe mpenzi wangu.
Embe.
Ndio.
Embe tena. Hapana. Embe hainifai. Ni vyema ungenikorogea uji nikaweza kunywa.
Uji?
Ndiyo mpenzi wangu.
Sasa hivi?
Ndiyo.
Yaani mimi ndo kwanza narudi sasa hivi, nimechoka. Nianze kuingia jikoni tena?
Hapana, usizungumze hivyo.
Hapana bwana. Si ungemwambia shangazi kupikia wakati anampikia mtoto?
Shangazi, mtoto alisumbua sana, kwa hiyo akawa anambembeleza mtoto.
Bwana mimi nimechoka bwana. Niache nikajimwagie maji sasa hivi nipumzike bwana.
Pili, pili, pili mpenzi wangu.
Inyongo yangu kaisolola inyongo, inyongo yangu kaivulula inyongo, kasola vifuta vataka iwe kaka inyongo, kasola kibiriti kawasha shasha inyongo, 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 inyongo.
Mambo gani haya kutiana mate?
Wewe nakutia
Mimi naumwa afu bado unazidisha tena maradhi mengine. Sipendi, staki.
Sawa,
Sipendi kabisa, staki.
maangu.
Hebu niache, staki.
Nisikilize basi. Nishakuandalia maji. Twende basi ukaoge. Alafu unywe uji meze dawa.
Wewe. Sinywi uji, sifanyi chochote kile, niache hapa hapa. Na uondoke hapa. Staki.
Usifanye hivyo mamangu.
Nimeshasema staki, sasa lazima.
Mangu usifanye hivyo. Nichukie mimi lakini usijichukie mpaka wewe mwenyewe mume wangu. Kwa nini lakini? Sio vizuri bana.
Nisikie. Na ndani siendi kulala, sinywi uji, sifanyi chochote kile. Niache na nitalala hapa hapa, niache. Ndio nimeshazungumza sitaki. Kwanza unanizidisha maradhi, unajua wewe. Mwanamke gani usiosikia wewe? Ha? Unakuja kukumbatiana kumbatiana karibu karibu hapo kwenda pakizana majasho tu.
Hapo niambie kitu chochote. Mimi nitakuwa. Lakini mume wangu.
Mtu kaishasema hataki kitu, mimi sihitaji bana nini? Eh? Sipendi, sitaki.
Mume wangu, kwani unakuwa hivyo? Kwa nini lakini?
Sitaki. Mgonjwa anaumwa hataki kitu unamlazimisha ili iweje? Eh?
Tusichezeane rafu, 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 tusichezeane rafu.
Tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu.
Migalo.
Ah, mzee Matata.
Ah.
Aise.
Hodi bwana.
Karibu sana, karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Naam, naam.
Naona mzee wangu salama kwema.
Bwana, habari za siku nyingi. Salama kabisa.
Habari za safari?
Nzuri nzuri.
Sawa. Naona umepotea kweli kweli mzee wangu.
Nilisafiri sasa.
Naam, karibu sana.
Asante. Nilikuwa nimepata kijisafari kidogo. Sasa narudi nakuta mama yako anasema Mbigala alikuja hapa naahidi atarudi.
Ndio.
Sasa kuniambia kwamba umepata matatizo nini, basi kaona bora nikuwahi nije nikupe pole. Pole sana ndugu yangu kwa matatizo yote na misiba yote.
Nishapoa. Nashukuru. Sasa mimi nimekuita na nimekuita kwa sababu nataka kufahamu ili eneo, je, bado unalihitaji ama vipi? Kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho hata kabla mama hajafariki na dada, ulisema kwamba tukifikiria kupauza tukuambie.
Sawa.
Sasa sijui bado unapahitaji au labda basi, maana muda mrefu umepita.
Mimi Mbigalo bado napahitaji. Unajua hata ile eneo langu bado niliuziwa na babangu kabla hajafa.
Ni kweli.
Sasa hapa bado nitapahitaji. Ila ninachokuomba angalau nipe mwezi mmoja niweze kukusanya kusanya. Si unajua tena hali halisi. Nikusanye kusanye ndani ya mwezi mmoja alafu nije. Na kama nitashindwa bado sio tatizo.
Naam.
Kuna jamaa yangu pale karibu kwangu kule anahitaji eneo kwa ajili ya kujenga nyumba ya biashara. Nikishindwa mimi nitamleta yeye.
Sawa sawa. Basi nashukuru, nashukuru.
Kwa hiyo hapa panauzika.
Ya, basi sawa. Mimi nitashukuru sana.
Yeah. Sawa.
Nitashukuru sana kwa sababu ni jambo ambalo hata kabla mama baada hajafariki tulilizungumza na tuliona wewe ukupe nafasi ya kwanza kwa sababu ulipataka muda mrefu.
Ndio. Yeah. Nashukuru.
Sasa kama ni hivyo basi haina shida, kwa mwezi mmoja sio mbali. Tutasubiri, mimi nitasubiri.
Nashukuru sana.
Sawa. Basi sawa.
Okay. Halo, vipi? Ah, kana kusumbua eh? Halo. Shika hii. Haya. Eya. Amechangamka sana.
Sawa. Nenda kwa babu, nenda kwa babu.
Mwema bwana atakuwa. Njoo.
Nenda kwa babu.
Njoo.
Nenda kwa babu.
Njoo.
Akatai mtu bwana, tena huyu mwanangu bwana akatai mtu.
Njoo. Ah! Aisika anapendeza bwana. Eh? Afya nzuri. Halo. Eh? Ah, si. Mbigalo.
Naam.
Nastahili sifa.
Nashukuru sana.
Kanakuwa kwa hazina yako hii.
Basi tutawasiliana, mimi nadhani haina shida.
Sawa.
Haina neno. Ngoja tu labda nikusindikize.
Ah, sawa sawa.
Manake mgeni bwana lazima akilimiwe.
Sawa sawa. Sasa Mbigalo, mimi nafikiri cha muhimu unipe namba zako za simu ili ukitokea lolote badiliko tuweze kuwasiliana.
Maana nacheka kama mazuri. Na mimi mzee wangu kusema kweli sina simu bwana.
Aya.
Sina simu.
Sasa Mbigalo, maisha haya unakosa simu, mawasiliano na kwaje?
Ni maisha mzee wangu unajua tena.
Pole sana. Sasa hakija haribika kitu.
Asante. Naam.
Pale nyumbani nakumbuka kuna simu ambayo naona hakuna anaitumia. Itabidi upate nafasi uje uchukue ili tuweze kuwa tunawasiliana kirahisi.
Basi sawa, mimi nitashukuru sana. Nitashukuru sana.
Itabidi uje tu.
Basi sawa, enda leo.
Haya, basi asante.
Haya, asante sana.
Bye.
Haya, ufike salama.
Bye. Haya.
Msalimie sana mama.
Haya.
Mpenzi wangu Pili, mbona umetoka kwenda kuoga na unapaka makeup zako sasa hivi unafanya nywele zako? Wapi unakwenda usiku huu? Huu usiku wapi unakwenda?
Nilikwambia ninapokwenda utapata pressure, nitakufa kabla ya siku zako. Yaani bora uniache tu.
Nitakufa kabla ya siku zangu kivipi? Mbona sikuelewi? Pili, kabla ya siku zangu kivipi? Na wapi unataka kwenda usiku huu? Hebu tulia tupumzike, huu usiku unapaswa kupumzika. Hebu njoo tulale.
Nipumzike na nani? Mtu wenyewe humu ndani upo upo tu, ueleweki mbele, ueleweki nyuma. Si wiki sasa hivi inakatika, hamna chochote kinachofanyika humu ndani. Na ufikiri mimi nafanyaje? Naweza haya mambo mimi?
Haupaswi kunyanyasa hivyo. Haya ni maradhi tu yatakwisha. Kama uliweza kuvumilia, kwa nini usiendelee kuvumilia tu?
Baba, mimi siwezi kuvumilia tena kwa sababu hauko peke yako.
Hapana, sasa unataka kwenda wapi usiku huu? Uko ndiko nini tena napiga?
Hello. Okay, nakuja sasa hivi.
Ulikuwa unazungumza na nani? Na unakwenda wapi? Pili, nakuuliza unakwenda wapi?
Bwana wewe.
Hapa mnakwenda mara. Huendi sehemu yoyote huu usiku, lazima upumzike tu.
Hebu bwana wewe, niache babu wewe. Endelea na kuumwa kwako hapo hata tupale raha zetu.
Haya, usiku huu unaenda
Wewe kama nani unaniuliza naenda wapi? Ninapokwenda hapa kuhusu.
hivi. Unajua fika mwanangu amelala anaumwa. Alafu eti ninapokwenda hapa kuhusu kidole na macho.
Shangazi, usinipangie jinsi ya kuishi humu ndani. Samahani sana. Tuheshimiane.
Hivi we mtoto unataka kunipanda kichwani eh? Eti utoke. Nimesema huondoki.
Shangazi, naomba tuheshimiane. Naomba tusiharibiane siku. Nipishe.
Nimesema hivi. Hivi. Unajua kwamba nakuuliza, unajua kwamba mwanangu anaumwa au hujui?
Shangazi, nipishe bwana. We mwanao wewe, mimi anihusu. Nipishe nipite bwana. Unajua mimi naenda wapi?
Nasema sasa utoki.
Hebu nipishe shangazi.
Utoki.
Shangazi nipishe.
Shangazi, hebu acha aende. Kama amelilia kwenda, acha aende.
Umesikia? Baba mwenye nyumba mwenyewe amekuruhusu nipishe, nipite, niende. We kama nani unanizuia? Haya mama.
Na ninakwambia hivi, ukitoka hapa usirudi tena humu ndani.
Maneno ya mkosaji hayo. Mtu mzima ovyo, unaacha kulala kazi kufuatilia watu tu.
Malaya malaya tu. Yaani we ni kunguru, fugiki.
Acha kujivua utu uzima wako kwa sababu yeye msichana asiokuwa na maana yoyote. Mwache aende, haina haja kuzungumza hayo mambo.
Hivi na nyamazaje kwa mfano? Eh? Hivi uchungu wa mtoto unaujua? Unajua we nimekulea kwa shida gani? Eh? Kwa nini unataka kunikumbusha mambo mengi sana? Eh? Yote haya umeyataka wewe.
Mama,
Mwanangu Siwatu. Alikuwa mtoto mnyenyekevu. Hakuwahi kuninyosha kidole hata siku moja. Angalia wakunguru nao waleta humu ndani.
usinikumbushe Siwatu mama, ndo nazidi kuumia, usikumbushe Siwatu. Najua umuhimu wa Siwatu haswa. Naujua, nafahamu. Najua Siwatu alikuwa na umuhimu gani kwangu, nafahamu.
Narudia kusema yote hayo unayataka wewe. Angalia sasa nyumba imegeuka kuwa dangulo.
Nisamehe mimi shangazi yangu. Naomba radhi, nisamehe. Wewe ni mama yangu. Nipo na Mungu shangazi.
Mwache ndani naye.
Nyanyuka kalale kwako.
Shangazi, unapaswa kunisamehe.
Usijali, nenda kalale, tutaongea kesho.
Naomba radhi sana shangazi. Mimi ni mtoto tu shangazi, mtoto tu kwako.
Tutaongea kesho, nenda kalale. Kumbuka wewe ni mgonjwa, nenda kalale, tutaongea kesho.
Tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane.
Tusichezeane rafu, tusichezeane rafu.
Ina maana pia ananipenda nikiwa mzima. Leo ninaumwa, ananiacha peke yangu. Kwa kweli nimepatikana, sina tofauti na ndege mjanja aliyenasa kwenye tundu bovu.
Sirudi tena.
Alikuruhusu
Mama, nisamehe,
kaka
Mungu, nisamehe Mungu, nisamehe.
Hebu kaa mbali. Alikuruhusu uende kwa kaka yako nani? Wewe una kiburi. Una kiburi, si ndio? Wewe ni kiburi. Wewe ni kiburi. Kiburi. Wewe ni kiburi.
Sirudi tena. Nisamehe. Nisamehe, sirudi tena.
Toa mkono. Hivi ni wanawake amuelewi nini? Simama. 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 Una akili kweli wewe? Au unataka nini? Wewe. Shika kimoja. Nakuuliza. Unalinga na hiki kiuno chako, si ndio? Kuvunja mimi wewe, nitoe kiuno chako chenyewe. Acha ujinga wako. Mwenyezi Mungu nisamehe mja wako. Matendo yote niliyomfanyia mke wangu leo yamenirudia kama mwangu kwenye majabali. Hebu tulia tupumzike, huu siku unapaswa kupumzika. Hebu njoo tulale.
Nipumzike na nani? Mtu wenyewe humu ndani upo upo tu, ueleweki mbele, ueleweki nyuma. Si wiki sasa hivi inakatika, hamna chochote kinachofanyika humu ndani. Na ufikiri nafanyaje? Naweza haya mambo mimi?
Hupaswi kunyanyasa hivyo. Haya ni maradhi tu, yatakwisha. Kama uliweza kuvumilia, kwa nini usiendelee kuvumilia tu?
Baba, mimi siwezi kuvumilia tena kwa sababu hauko peke yako.
Nisamehe mke wangu, mimi mwenye dhambi. Kifo chako kinanisuta.
Wewe ni mtaanishi wa kila kitu wewe. Unaletea wanawake wa kila aina hapa ndani. Mpaka unasababisha watu wako kafariki. Wewe
Ona, nimeondoa nuru ya mtoto wetu. Mwanangu nimemtia unyonge. Shangazi kila siku anakukumbuka.
Kweli mwanangu umepata nafuu. Mpaka leo unatoka nje peke yako?
Kiukweli sijategemea kabisa shangazi kufikia katika hali hii. Nilijua kabisa ndo nimekwisha, ndo naelekea kufa. Ila anasema kwamba Mwenyezi Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema. Tunapaswa kumshukuru sana sana sana. Anapaswa kushukuriwa Mungu.
Nilikuwa nakuombea sana mwanangu. Yaani nilikuwa nakuombea mno. Nilikuwa natamani ifike siku kama ya leo. Sasa ninachotaka kuuliza, vipi kuhusu mchango wako? Maana leo ni siku ya 4 tangu kaondoka.
Hataji mcharuko wako huo. Mfungulie maana mimi hata kumuona sitaki.
Wenyewe.
Kumbe ni mtu mwingine. Karibu.
Asante asante.
Oh, shemeji.
Bwana Shemeji.
Habari yako?
Salama salama. Vipi hali?
Kwema, karibu.
Asante sana. Vipi?
Karibu sana.
Nilipata taarifa kwamba unaumwa, lakini sasa najua nimeshindwa kuja.
Karibu.
Asante sana shangazi.
Haina shida, tuko pamoja. Hali yangu sasa hivi inaendelea vizuri.
Ya, ni kweli.
Karibu sana.
Asante sana. Bwana, nimemisi sana mpwa wangu.
Karibu sana shangazi.
Nimemisi sana mpwa wangu, nikisema leo nije kumtembelea nimuone.
Mkwe wako yuko hapa kalala.
Kalala. Sasa. Oe. Umeona kaka? Kaka umeona?
Ngoja tu mimi nikae hapa.
Umeona kaka? Kaka huyo. Sasa kalala ungecheza wote.
Karibu.
Asante. Vipi jamani, mambo yanaendeleaje?
Salama za kwenu.
Salama, alhamdulillah rabbil alamin.
Hajambo huyu.
Kabisa kabisa.
We Pili, unashindwa nini kusalimia watu? Haya, sisi unatudharau. Kwa hiyo hata huyu mgeni pia unashindwa kumsalimia.
Wewe ni Pili ninamfahamu mimi ama wewe ni photocopy?
Kwani mnafahamiana?
Shangazi. Nyinyi mna undugu na shetani mtu?
Hatuna ndugu, si mcharuko kama huyo hapo. Muulize mwenyewe shemeji yako. Hapo unapomuona leo ana siku ya 4 tangu ameondoka. Aliondoka akamwacha mwenzie mgonjwa mahututi humu ndani. Leo ndo anarudi. Mwangalie kwa vichupi hivi.
Pili. Yuko kuniacha mimi nateseka na mtoto wewe. Unatanda mjini unaniacha mimi nateseka na mtoto wewe. Wewe, maloli wewe. Shangazi. Mimi naomba niwaambie kitu. Huyu
Tusichezeane rafu, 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 tusichezeane rafu.
Tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu. Nishakuwa na kuona mengi yote mema na mabaya, ila aliyofanya Pili ni zaidi ya ubaya. Alimfanya vibaya mumewe, kumwacha na mtoto usiku, akujali ananyonya mwanawe, akujali atamwharibu bwana mwenyewe mume wa mtu.
Mbona unanifanya nistaajabike sana? Yaani nilikuwa ninaumwa lakini naumwa maradufu. Unataka kuniambia huyu mwanamke huyu ni mnyama kiasi hicho? Na ndio maana hata kumbe mtoto wangu ulikuwa umthamini. Mtoto wako mwenye wa damu umemtelekeza huko. Nyinyi wanawake mfanyiwe kitu gani? Unanidanganya mtoto wako amefariki? Wanawake ni makatili nyinyi. Wanawake mna roho mbaya nyinyi. Shemeji, mimi nilikuwa siyajui. Nimeyajua kutoka kwako, sifahamu. Huyu mwanamke ni jini, jini.
Kwa hiyo shemeji atakwambia yeye pia alikwambia mtoto huyu amefariki.
Amefariki shemeji, amefariki. Amekufa.
Pili. Yaani unamuua mtoto wako kweli, mtoto wako unamuua kwa sababu tu ya mapenzi. Unamuua mtoto wako Pili, mtoto wako, damu yako.
Sawa, nasema hivi. Nazungumza kitu kimoja. Shemeji, maamuzi ninayoyafanya kwangu ni sahihi kabisa. Pili, hebu toka nje. Toka nje mwanamke afilisi. Mwanamke usikuwa na haya wala aibu.
Aende tu.
Mwanamke fedhuli. Una aibu mwanamke wewe.
Iende tu kwa sababu hata adabu kwanza hana.
Nenda nje. Usirudi hapa nisikuone tena.
Hodi bwana Mbigalo.
Karibu sana mzee Matata.
Asante.
Karibuni.
Za siku nyingi bwana.
Salama, karibuni sana.
Wanakilisha kitoto kishibe.
Bwana wewe. Nakalisha hapo kana kapate nguvu.
Bwana Mbigalo. Kama wiki chache zilizopita, nilikuwa nimekuahidi kwamba unipe mwezi mmoja niende nikahangaike ili nije nipa kwa eneo hili. Lakini mambo hayakwenda sawa. Ila nilikwambia kuna jamaa yangu, rafiki yangu ambaye na anahitaji kwa ajili ya kujenga nyumba ya biashara. Sasa huyo ndio binti yake amekuja kwa ajili ya kuangalia eneo. Maana mimi kidogo mambo yamekataa.
Ya, ni eneo ndo kama unavyoliona kuanzia hapo kwenye kibanda mpaka kule kwenye minazi kote ni nani ndo eneo letu. Na labda nikinanio nikimaliza kuonyesha uje hapa naweza nikakuzungusha.
Mpitishe pitishe sana.
Nitakupitisha. Ni eneo kubwa sana. Na.
Ila jina lako sio geni sana masikioni mwangu. Huwaga linanipa tabu sana kulitafakari na maana gani.
Mbigalo ni naniu, ni jina ambalo lina naniu, lina historia ndefu. Alinipa marehemu baba yangu. Lakini singependa sana nizungumze mengi, ila tu kwa kifupi Mbigalo ni neno la Kizaramo. Na kwa Kiswahili unaweza kusema ni mwanamume.
Basi sawa, nashukuru. Angalau nimejua maana yake.
Okay. Sawa, haina shida.
Sawa Mbigalo.
Naam.
Kila kitu kilichojileta ni huyu binti.
Sawa.
Sasa akipapenda basi mnafanya biashara, kwa sababu huyu
Basi.
kifupi babake hakae hapa na yuko nje ya nchi.
Sawa sawa.
Sasa huyu wakishaelewana tu, akishapapenda huyu, ina maana baba amepapenda. Kwa hiyo atampigia simu, tutawasiliana, tunafanya biashara tu, wala usio na wasiwasi.
Basi bila nashukuru sana.
Sawa, umepapenda. Sasa unajua amepapenda, lakini inabidi mpeane namba ya simu ili kwa ajili ya mawasiliano, maana anaondoka.
Basi sawa, ngoja nichukue.
Hamna hata shida. Unaweza ukahitaji tu hapo hapo.
Ewe Mbigalo bwana, yaani hata simu ukachukua simu na namba siko kichwani.
Nahisi kama nimesahau.
Kumbuka.
Ni nani? Ni 0 06 86 24 88 85.
24.
85 mwisho. Mbigalo, mimi naona tukuache.
Basi sawa.
Maana naona sio ana usingizi.
Hapana, huyu kashashiba sana, inabidi ni mwandae kwa ajili ya kumuogesha.
Okay, mimi nimeshaona.
Basi mimi
Uweze kutusindikiza hebu. Kwa heri sana. Bye.
Asante Mbigalo, kweli.
Bwana Mbigalo. Wewe Mbigalo. Kwa heri bwana. No.
Lakini dada, mbona umetoka bila mtoto?
Nini tena? Mtoto? Mtoto yupi?
Na kwa bahati nzuri yule mtoto alikufa miezi 6 tu.
Kama unataka mimi niishi humu ndani na wewe, nisijihusishe na kitu chochote kinachomhusu mtoto wako. Namaanisha nisimchambishe, nisimuogeshe, nisifanye chochote kinachohusiana na malezi ya mtoto.
Tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu.
Tusichezeane rafu, tusichezeane rafu.
Bwana Migala,
Naam.
kwanza nikupongeze. Sasa nilipofika hapa, kwanza nitaka kurudi nikafikiri sio hapa.
Yes.
Hii nyumba ina viwango, inaonyesha jana hela umeitumia vizuri sana, hujaifuja. Nikupongeze sana kwa ujasiri wa kujenga, kununua nyumba ya viwango namna hiyo. Hongera sana.
Unajua vijana wengi wakishapata pesa wanakuwa na matumizi ya ajabu, ya ajabu kweli kweli.
Yeah,
Lakini mimi kutokana na maisha niliyopitia nikasema kwamba niwekeze kwenye nyumba.
yeah.
Sasa ni nyumba ya kutosha kama unavyoiona. Ila wakati madalali wananileta hapa nikapapenda sana. Kwa hiyo nikashindwa hata kukushirikisha kwa sababu haukuwepo. Lakini uliporudi nikasema nikute sasa na wewe upakague, ujaribu kuangalia sasa sijui furniture ziko vipi na vitu kama hivyo ili tuone kama
Yeah. Migala. Ndio maana nimekuambia kazi uliyofanya ni nzuri, nimekubali. Kwanza ni shukuru au ni furahi kwa kunipa heshima kuja kukaa. Maana mwingine akinunua nyumba si amemaliza.
Kweli.
Lakini wewe umesema ngoja mzee wangu aje angalie. Lakini furniture ziko safi, nyumba iko viwango vizuri na eneo pazuri, hujapotea, iko safi.
Naam. Basi nashukuru kwa hilo, na kwa sababu tulizungumza kuhusiana na ile biashara ile.
Yeah.
Sasa hii biashara nadhani nitaianza muda sio mrefu.
Okay.
Lakini sasa kwa sasa ningependa nipate kwanza kagari.
Migala wewe.
Niweze kuendesha endesha bwana.
Eti sawa, lakini unajua ukishajenga nyumba kinachofuata nini? Usafiri.
Sahihi.
Unajua gari, simu ni vya muhimu sana kwa mawasiliano. Sasa kama nyumba umenunua, ruksa gari ni tu.
Naam. Sasa mimi nilikuwa naomba uniambie sasa taratibu mpaka nafikia hatua unamiliki gari au gari inakuwa yako, una taratibu zipi ambazo unatakiwa uzifuate?
Okay. Gari halina masharti makubwa kama ulivyosema, nikwambie inakwenda.
Naam.
Gari kwanza kikubwa ni pesa yako, sawa? Ukishapata pesa, lakini lazima ujisajili, uwe na tini. Unaenda TRA unakatiwa tini. Tini ni bure, hawauzi.
Naam. Naam.
Sasa ukishapata tini, unaenda showroom, unachagua gari unayoitaka. Mimi nataka gari hiyo, unaambia bei kiasi fulani, unalipa. Sasa insurance nini vyote wanakuwekea, tena na mafuta lita 20 ya kuleta nyumbani unawekewa.
Yes. Nice.
Kwa hiyo ni hela yako, maadamu una hela, gari umepata.
Naam. Basi sawa, mimi nitananiu sasa siku ambayo nitahitaji kwenda kununua nitakutaka tuongozane, maana mimi sijui chochote kile.
Hata leseni una driving license una.
Sina leseni hata kuendesha gari sijui. Sijui kwa kweli.
Okay, sasa unajua basi tutaenda wote showroom, ukipata ile gari utaendesha mpaka hapa, alafu ujitahidi uende kujifunza gari ili uendeshe mwenyewe.
Naam.
Unajua gari tena ukimpa mtu Hana uchungu. Ataenda tu ovyo. Sawa.
Sawa.
Utajifunza, utajua.
Mimi nakushukuru sana mzee wangu, umenipa mawazo mapana. Nikushukuru sana kwa hilo.
Unifurahisha sana Mbigalo, hii nyumba. Haya.
Alafu kuna huyu nani huyu msichana ambaye baba yake ndo alinunua pale.
Dori.
Tunawasiliana sana kwa kweli. Yeah, tunawasiliana vizuri sana.
Bado mnaendelea mawasiliano. Okay. Na pale wametoa bonge la nyumba. Basi nakushukuru.
Basi haina shida mzee wangu. Shukrani sana.
Asante.
Mimi nadhani karibu wakati wote ukijisikia kuja, basi hapa ni nyumbani.
Sawa. Na karibu nyumbani.
Basi haina shida.
Basi kule ni kwako.
Basi tutakusalimia
Haya, shukuru sana.
Haya.
Dapili. Dapili. Nyi mara mmefani dada yangu.
Unasemaje dogo?
Nyi mara mmefani ni dada yangu.
Tobo yani malaya wewe na dada yako hapa mna malaya.
Kwa hiyo mmeona bora mtoe maisha yenu sadaka, mkamua haifai mtoe maisha ya dada yangu sadaka.
Maisha yake kayaribu yeye mwenyewe, hapa mna mtu aliyemwharibia maisha. Na kaja mwenyewe na miguu yake.
Haya sio maisha unayofanyia dada yangu. Mtake kwenda kijijini. Sio mazuri kwako Nana.
Hapa ndo ninapata stress zangu. Wewe nenda kwa Mbigalo kamwangalie mwana. Mbigalo ana maisha mazuri kwa sisi.
Tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu.
Doreen, karibu sana.
Asante.
Hii ndio nyumba ambayo nilioinunua. Unaionaje?
Ni nyumba mzuri na pia nisiwe mchoyo wa fadhila. Hongera, umeweza kununua nyumba nzuri ya kukutosha wewe na mwanao.
Naiona nyumba kubwa sana ambayo inahitaji watu zaidi ya mimi na mwanangu.
Ni kweli nyumba inahitaji zaidi ya watu, wewe na mwanao, ila kwa jinsi alivyokutenda mamake wewe mtoto, unaweza kupenda mwanamke mwingine?
Aisee, sidhani. Najua mama yake na huyu amenifanya niwachukie wanawake wote duniani isipokuwa mama yangu mzazi. Nawachukia sana wanawake.
Mbigalo, usihukumu kila mwanamke kwa kosa la mwanamke mmoja. Babangu alishawahi kuniambia kwamba mapenzi hayana kasoro wala ubaya, bali mapenzi ndio yenye kasoro na ubaya. Unakubaliana na hilo?
Kweli mimi na muunga mkono babako. Ni kweli kabisa, nakubaliana nalo 100%.
Unajua, kwa jinsi ambavyo nimeweza kusikia matatizo yako, purukushani zote na pia zote ukaweza kuziescape.
Mbegelo,
Doreen, vipi?
Mbegelo, nakupenda. Naomba unioe. Kwako sijafuata mali, sijafuata fedha, kwa sababu hivi vyote ulivyokuwa navyo babangu kaniandikisha mimi kama mrithi. Nakupenda.
Nimekuelewa sana Doreen, lakini sasa hebu naomba nipe nafasi, labda nipe muda nijaribu kutafakari. Unajua nimeumizwa sana na mama yake wa mtoto, kwa hiyo kidonda bado hakijapoa. Aventish, umepajuaje nyumbani kwangu na kimekuleta nini?
Tangu jana nilikuwa nakutafuta. Nikafika mpaka kule kwenu, nikakuta wamejenga bonge la jumba la wageni. Nikamkuta mzee mmoja hivi na amenielekeza, ndio maana nimefika hapa. Ila samahani shemeji kwa kuja kukutaarifu, na pia samahani kwa mabaya yote ambayo tumekufanyia. Pengine mwanangu yuko wapi?
Kwanza umefanya jambo la busara kuja kumtafuta dada yako, hatimaye umempata na umesema unataka kumchukua. Nadhani hilo ndo jambo la msingi lilokuleta kutoka kijijini kuja huku, na sidhani kama huyo mwanao uliomuulizia ndo aliyokufanya uje hapa. Sasa basi, jaribu kueleza shida yako haswa ni ipi.
Shemeji, naomba msaidie dada yangu, yupo kifungoni cha moto. Dada yangu maisha yake yameharibika na madawa. Shemeji amekuwa kama chizi, yaani teja. Naomba msaidie dada yangu shemeji, ikiwezekana mpeleke katika kituo cha kulelea mateja. Nakuomba shemeji, msaidie shemeji,
Mimi sitoweza kumsaidia dada yako Pili. Unajua marehemu Stephen Charles Kanumba aliwahi kusema miongoni mwa moja ya kazi zake, binadamu wafanya binadamu wenzao waonekane wabaya. Pale wanapokosea binadamu wenzao huweka fikra za kuweza kulipiza kisasi, na iwapo akiwakosa basi yoyote atakayopita mbele yao huwa mkosaji, na huo ndio mwanzo wa ubaya. Sasa mimi niseme kitu kimoja, lolote baya ama zuri utakalolifanya leo utalipwa kesho, lakini lolote baya au zuri ulilolifanya jana utalipwa leo, sababu leo ni kesho ya jana. Kwa hiyo mimi sitaweza abadan kumsamehe dada yako Pili.
natusamehe.
Hivi mimi nawezaje kumsamehe dada yako kwa mabaya yote aliyonifanyia mimi? Pili, wa kumwacha mtoto wake mdogo ananyonya yule, wa kuondoka kwenda kutafuta maisha yake. Pili anaenda, anafikia hatua anaenda kutembea mpaka na shemeji yangu mimi Faraji.
Karejea kwa shemeji yako,
Mimi mlikuwa mjui sio?
tuko hatujui shemeji, pia tunaomba utusamehe. Mimi najua tulikudharau tena, kosa sikurudia kosa shemeji, ko chini ya miguu yako.
Usinishike bwana. Sikiliza, usiniletee uchule katika nyumba yangu. Lililokuleta hapa mimi nimelikataa, siwezi kumsaidia dada yako, kwa hiyo unaweza kuondoka. Sawa? Nenda vijishi. Maisha hayo ndio nyinyi mmewachagua, kwa hiyo mimi sina msaada na nyinyi. Malipo duniani.
Sawa shemeji, mimi naenda,
Yes, nenda, haina shida.
lakini Kumbe pale nilipozungumzia.
Nimesema bintishi nenda. Sasa ngombe mzazi mwenzangu angenifanyia vitu vya ajabu na wewe ati mzazi mwenzio. Kwa hiyo mimi yani mimi leo nimsaidie kwa sababu mzazi mwenzangu. Mtoto kashapata mtu, kashapata dawa kazi anamlea, nenda. Yes, ndio. Nalo ni nyima mwanzo ndo kanipa sasa. Fanya haraka bwana. Sija kunichulia nyumba yangu bado mpya hii. Sijapokea hata msiba mmoja.
Nishakuwa na kuona mengi yote mema na mabaya, ila aliyofanya Pili ni zaidi ya ubaya. Alimfanya vibaya mumewe, kumwacha na mtoto usiku, akujali ananyonya mwanawe, akujali atamwharibu. Bwana mwenyewe mume wa mtu, Pili na yeye mke wa mtu, kwa hiyo wote si waaminifu, wenzi wao wamewachezea rafu. Kweli mapenzi kichefuchefu, ndio maana hajaoa Yesu.
Tusichezeane rafu, tusichezeane rafu.
Karibu.
Habari?
Salama za kwako.
Njema. Naitwa Afande Malalo kutoka kituo kikubwa cha kati. Nadhani wewe ni wake Faraji. Tumekuja kumkamata Faraji. Bila shaka yuko ndani.
Nilikuwa sipo, nilitoka kidogo. Ngoja nimwangalie kama yuko chumbani kwake.
Haina haja ya kwenda. Nitafanya mimi hiyo kazi.
Shangazi, vipi kwani? Kuna nini?
Mafande, Faraji mwenyewe ni huyo hapa.
Uko chini ya ulinzi kwa makosa matatu.
Kwa kosa gani tena afande?
Kosa la kwanza, kutembea na mwanafunzi. Na kosa la pili ni kumsababishia ujauzito. Lakini pia kosa la tatu ni kumwambukiza virusi vya ukimwi. Na nadhani huyu binti unamfahamu.
Faraji, ameniharibia maisha yangu. Sikujua kuwa ni mwathirika. Najuta mimi. Kaka, naomba nisamehe. Hakudharau maneno yako. Niasa mimi mdogo wako nisome, nichanganye mapenzi na masomo. Lakini nilidharau.
Hakuna haja kuomba msamaha mtoto wangu, wala kulalamika. Kwa sababu hata kama nitakusamehe hapa leo hii, nini kitabadilika? Tayari wewe ni mwathirika, wewe una mimba sasa hivi.
Afande, haina haja kupoteza muda.
Mafande.
Mpe. Afande. Tembea. Tembea.
Sendo zimeletwa leo.
Nilijua tu zitatoka kali sana. Otieno unajua kosei.
Na kweli zimependeza sana.
Alafu hizo unajua nakumbuka alipiga yule kaka yake na nitaona mtanani bai sana. Haise kali sana. Unajua mke wangu mimi nakupenda sana.
Pia
Unajua mimi nilishakata tamaa katika mapenzi. Nilikuwa nachukia kila mwanamke. Lakini wewe ulikuja ukafuta shombo la chumba hewa. Ukanifanya niwe mwanamume upya. Napenda sana jinsi ambavyo unapomjali mtoto wangu, unamlea kama mzao mwenyewe. Na mimi ukipata wa kwetu wa mimi na wewe utampenda zaidi.